Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kufuatia lile sakata ambalo limetikisa mji kwa namna moja au nyingine, baada ya mambo mengi sana kutokea kuhusiana na issue ya kumzima Harmonize Konde Boy, kutokana na kwamba Harmonize ameonekana kama vile amekuwa na spidi kwamba yeye ndo ana trend tu tokea Januari mpaka Disemba. Sasa ni kama vile wanatafuta nafasi WCB pale ya kuachia albamu yao, vinginevyo watu watakosa kuipa attention. Sasa watu wakahisi kama vile kitu cha Diamond kufanya ili apate attention, watu wamzungumzie, ni yako mawili tu, ana option ndogo kama vile kwanza kurudiana na Hamisa Mobetto au hii hapa ya kumuoa Zuchu. So hicho ndo kitu ambacho tumeanza kukiona sasa hivi bwana, kumekuwepo na mahusiano yanayojionyesha kupitia mitandao ya kijamii kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na kupitia ukurasa wa Diamond alishaanza kuposti picha za Zuchu na kuweka emoji ya moyo na vitu vingine kama hivyo, and then tukaona video ambazo zilivuja zikimuonyesha Diamond akiwa yuko katika dinner date na Zuchu, and then tukawaona tena wako katika gari pamoja na vitu vingine kibao. Hizi drama zote zinaonyesha au zinaashiria kwamba wawili hawa wako katika mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwa sababu hawa ni mtu na bosi wake, yani Diamond ni bosi wa Zuchu. Sasa inakuwaje unachanganya tena kwenye kazi, una mix na mapenzi umo umo? Ni kitu ambacho ni hatari kiukweli, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond bwana ana takwimu ya wadada kibao ambao ameshawazalisha na anawaweka kando. Sasa inakuwaje kwamba akimzalisha na Zuchu and then akamweka kando? Je, kutokuwepo na kazi kweli Zuchu ataweza kumaintain kuendelea kufanya kazi pale Wasafi? Situation itakuwa kuwa vipi? Kwa hiyo ni riski moja kubwa sana ambayo anachukua binti au pia Diamond anaichukua. Naona mambo yatakuja kuwa chembwele huko mbeleni iwapo kama kweli wawili hawa hawaigizi, hawa pretend, hawajasuka huu mchongo kwa ajili ya kumzima Harmonize na wao kupromote album ambayo inakuja ya Diamond Platnumz, ambayo anadai kwamba alishaanza kuposti countdown kwamba zilikuwa zimebakia siku 25 afanye kitu, ambapo watu wamehisi kabisa kwamba hiyo ni moja kwa moja anataka kuachia ile album yake ambayo aliwaahidi mashabiki zake kwamba ataiachia mwaka huu, lakini mambo yamekuwa ni mengi na Harmonize ametrend to the maximum, kwa hiyo akaamua aipostpone mpaka mwakani. Sasa hiki kitu bwana ndo watu wamekuwa wanakizungumzia, lakini kuna uwezekano pia watu wanadai kwamba ni kweli kwamba Diamond amekuwa na mahusiano na Zuchu kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa ni kwa siri. Lakini sasa hivi sasa wameamua waweke mambo bayana. Na hii issue bwana, moja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya WCB, huyu hapa ni mmoja kati ya chawa au masupporters wakubwa wa Diamond Platnumz ambaye tumemwona akiwa anampambania Diamond kwa muda mrefu sana. Sasa this time around bwana amebananishwa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura, binti wa Khadija Kopa Zuchu. Juma Lokole bwana ameulizwa kuhusiana na hilo swali kwamba tuliona picha ambayo alikuwa ameiposti Diamond Platnumz katika Insta story yake pale juu, and then akaweka emoji ya moto. Akaweka emoji ya moyo. Je, ni kwamba wazi alikuwa anaonyesha kwamba watu Zuchu ndiye moyo wake, yani yuko katika mapenzi na bibie Zuchu. So Juma Lokole bwana hajakopesha, amejibu directly kwamba ndiyo maana yake kwamba Zuchu sasa hivi ana date na Diamond Platnumz. So Juma bwana ndo amekuja kumwaga mchele mbele ya kuku wengi na kuweka wazi kuhusiana na hayo mahusiano ambayo yalikuwa ni kama vile kwa siri, sasa hivi ameamua yaweke bayana.
Zuchu ndio mume wa Diamond sasa hivi.
Si msanii wake. Mambo ya sukari hayo, sukari, sugar sukari.
Kuweka post.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Juma Lokole amejibu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizo video zimesambaa katika kurasa tofauti tofauti za Instagram kwamba watu wameanza kunoti kwamba sasa hivi bwana, taratibu kabisa mambo yanaanza kuwekwa wazi. Alianza kucomment katika kwa kama utani, Romy Jons alianza kucomment katika page za Zuchu kama utani hivi, alikuwa anamuita bibi harusi na vitu vingine kama hivyo. Akaja Baba Levo, sasa hivi ni Juma Lokole naye pia amekuja kuweka mambo wazi kwamba Zuchu bwana yuko katika mapenzi na Diamond Platnumz au Diamond yuko katika mapenzi na Zuchu. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao pia vile vile, kwa sababu ukizungumzia hii issue bwana, ndio maana nikasema kwamba imetake the internet, imetake over the internet, kwamba ni moja kati ya topic ambazo zinazungumzwa.
Sana huko mitandaoni, kila sehemu ambayo unapita watu wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hii issue ya bibie Zuchu kuwa katika mapenzi na bosi wake wa pale WCB Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu ndiye CEO wa lebo hiyo. Huyu hapa anaitwa Shamsa 2021 amesema kwamba bwana, kama kweli Mondi anatoka na Zuchu basi ule msemo kweli kuchamba kwingi kutoka na Marvin. Ameandika hivyo, hatujui sasa alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is, yeye amekuja kuandika hivyo. Sasa kuna watu wengine pia wamekuja kuweka na wenyewe pia maoni yao, kwa sababu hii issue bwana haiko sehemu moja, ni kila sehemu. Kuna mtu hapa anasema anakwenda kwa jina la kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Maded Fans Page amesema kwamba bwana Mondi ndio kaona iwe kiki ya kurudi mjini. Ameandika hivyo afa akamalizia pale mbele, jamani jamani. Kuna mtu hapa anaitwa Man Sibo amesema kwamba uchao bwana, hata kama bosi anakosea hamna budi kumtetea tu. Kuna mtu hapa anaitwa Swedi Kitali 9 anasema kwamba yani kikaka hiki kimejinyumburua nyumburua kabisa kinavyofanya mdomo, du, pole sana kwa mama yake. Kuna mtu mwingine anakuja hapa amesema huyu alikuwa anamkandia Juma Lokole. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kimoko TZ underscore amesema kwamba bwana, kwa mfano anamwachaje? Ameandika hivyo na akiwa anamaanisha kwamba kama Diamond bwana yuko na Zuchu ikifika sehemu akataka kumwacha itakuwaje? Huyu hapa anaitwa Jackson Salvatore Official amesema kwamba bwana Bongo kuna mambo. Huyu hapa anaitwa Zuhura Ramadhani 294 amesema kwamba okay, amekuja kupromote business. Kuna mtu mwingine anasema nyama iko ndani ime sijui ameandika nini hapa, ameandika vitu ambavyo havi make sense. Kuna jamaa mwingine anasema hiyo ndo bongo kama bongo. Kuna mtu mwingine anasema alafu Juma hajawahi kusema uongo. Huyu anaitwa okay, jina lake sio zuri la kulitaja hapa. Amesema kwamba Juma hajawahi kusema uongo. Kwa hiyo kama Juma ameconfirm kwamba Diamond Platnumz bwana ana date na Zuchu, basi it is what it is, ni 100% kwamba ni kweli hiyo situation ndiyo inayoendelea pale WCB. Kuna mtu mwingine amesema bwana da, kweli hayo mambo ya sukari ni balaa. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba hii ni bongo, bongo ni pana, mambo ni moto. Huyu hapa First Dog Junior amesema kwamba bwana kula maini, nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. So hivyo hizo ndo comment ambazo zimesambaa au comment zimekuja baada ya kusambaa kwa video ambayo inamuonyesha Juma Lokole akiwa ana admit au anakubali kwamba Diamond sasa hivi bwana yuko katika mapenzi na msanii wake wa kike pale WCB ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu. Baada ya video na vitu vingine kibao kusambaa huko mitandaoni, yani viashiria vimekuwa vingi na ilikuwa ni story tu, watu walikuwa wako katika sintofahamu kutokujua kwamba nini hasa kinaendelea. Juma ameconfirm na kugongelea muhuri kwamba kweli wawili hao wako katika mapenzi. Wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.